Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Isaya Mngulu amesema sio kwamba jeshi la polisi limeshindwa kupambana na matukio hayo, ila kazi bado inaendelea, japo wananchi wanapaswa kutoa taarifa kwa kila jambo wanaloona halipo sawa.
Nilivyoeleza zaidi ya watu 25, nilisema kwa Tanzania nzima. Nilisema huu ni mtandao. Kwa hiyo hata wale ambao tuwafikisha mahakamani kule Arusha walitoka sehemu mbalimbali katika Tanzania hii, Tunduru, Ukerewe, Bunda, Shinyanga. Kwa hiyo bado tunaendelea kusaka huu mtandao na bado tunao. Kwa hiyo hii kazi haijamalizika. Hatutapenda vitendo vyao wavifanye, lakini bado tunaendelea kuwatafuta.
ITV imetembelea katika taasisi ya mifupa Moi na kufanikiwa kuzungumza na msemaji wa taasisi hiyo Bwana Almas Juma kuhusu hali ya majeruhi wawili waliolazwa katika hospitali hiyo wakitokea Arusha kufuatia kulipuliwa kwa bomu wakiwa katika futari, ambapo amesema hali zao zinaendelea vema.
Baada ya kupokelewa Jumapili, walifanyiwa upasuaji, ilikuwa kama dharura. Waliletwa na walikuwa wawili, alikuwa Sheikh Sudi na mwingine anaitwa Kifea, na wote siku ile waliingia theater wakafanyiwa upasuaji. Mpaka sasa hivi hali zao ni nzuri sana.
Majeruhi hao Sheikh Sud Al-Sudi na Sheikh Muhaji Hussein ambao wanaelezea hali ilivyokuwa huku wakiliomba jeshi la polisi kulishughulikia kwa kina jambo hilo.
Kwa kweli toka tumepata tukio hili tunashukuru madaktari Mount Meru ambao walituhudumia kwa mara ya mwanzo na baadaye kuhamishiwa hapa Muhimbili na kuendelea na huduma, na tunashukuru Mungu kwamba japo hatujapona kabisa, maumivu yapo na bado viungo vimevunjika, lakini tunaendelea vizuri.
Na tunashindwa kuelewa lengo lao ni nini hawa na wanataka kitu gani. Lakini tunaamini vyombo husika vitafuatilia hili swala, vitafanya maamuzi mengine.
Nikiripoti kutoka taasisi ya mifupa Moi walipolazwa majeruhi hawa, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.